Yes, buheri wa afya mtazamaji wa Bona TV, karibu tena katika kilinge cha kimichezo. Tukaitazame ile ya kimichezo ambayo imejiri katika siku ya leo. Baada ya usiku wa jana wekundu wa Msimbazi Simba majira ya saa 3 kamili za usiku kumtambulisha kocha Zoran Maki kuwa kocha mkuu wa kikosi hicho ambaye anakuja kuvaa viatu vya Pablo Franco Martin ambaye alifurushwa katika miezi michache iliyopita. Sasa kocha Zoran Maki bwana, kupitia ukurasa wake wa Instagram kuna ujumbe alioandika baada ya kutambulishwa ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, ambaye kocha huyu bwana anaonekana kushikilia rekodi nyingi ambazo nitakuja kukusomea hapo baadaye. Ujumbe huo kupitia ukurasa wake wa Instagram anaandika kwamba new steps let's start, akaandika kiemoji cha football hapo ama cha mpira, ambapo akamalizia mbele yake Simba Sports Club na kuwatagi Simba Sports Club, akiwa na maana hatua mpya inaanza na wekundu wa Msimbazi Simba, kwenye tafasiri ya Kiswahili juu ya ujumbe ambao aliandika kocha huyo Zoran kupitia ukurasa wake wa Instagram. Alafu chini yake sasa wekundu wa Msimbazi Simba kupitia official page yao wakaja kuandika ujumbe ya kwamba yes, wakaweka kiemoji cha moto, nikiwa na maana wamebariki maneno ya kocha huo. Na ukitazama comment za watu wengi ambao walikuwa na comment kwenye page hiyo, nikiwa na maana juu ya taarifa ambayo aliandika kocha huyo, ni Watanzania ambao walikuwa wakimkaribisha kocha huyo, ambao wengi wao wamekuwa wakifurahishwa kutambulishwa kwa kocha huyo, wengine wakimuita kocha wa viwango, wengine pia wakimpongeza wakimwambia welcome kocha, wengine wanamwambia wanampenda pia, lakini Watanzania wengi wanaonekana kuvutiwa na kocha huyo kulingana na rekodi mbalimbali ambazo anazishikilia kocha huyo. Nikwambie tu kwanza, kocha huyu anashikilia rekodi mama ambazo zinashikwa na makocha wakubwa hapa Afrika. Nikiwa na maana amecheza michezo 26 katika michuano ya CAF Champions League, nikiwa na maana kombe la Champions League hapa Afrika, lakini pia pamoja na shirikisho amecheza jumla michezo 26, lakini amefanikiwa kushinda michezo 12 huku akipata sare michezo 10 huku akipoteza michezo 4 tu katika michezo ya klabu bingwa pamoja na shirikisho, nikiwa na maana kwenye michuano ile ya kimataifa ndio rekodi ambayo anaishikilia mpaka hivi sasa katika vilabu vyote ambavyo amewaipita kocha Zoran. Lakini pia nikwambie tu ni kocha ambaye amewahi fundisha vilabu vikubwa ikiwemo Wydad Casablanca ya huko nchini Morocco na kuisaidia kufika katika hatua ya robo finali katika msimu ambao alikuwepo ndani ya kikosi hicho ambacho alidumu kwa muda wa nusu msimu. Lakini pia kocha huyu bwana amewahi kombe la Angola, nikiwa na maana ligi kuu ya pale Angola mara mbili akiwepo katika kikosi cha Primeiro de Agosto ya pale Angola. Lakini pia kocha huyu amewahi beba ligi kuu ya pale Algeria mara moja akiwepo na kikosi cha Belouizdad ya huko nchini Algeria. Lakini pia kocha huyu bwana amewahi beba kombe la FA la pale nchini Sudani akiwepo anafundisha kikosi cha Al Hilal ya pale nchini Sudani. Ameshikilia rekodi hiyo kwa kufundisha vikosi mbalimbali, lakini pia kwa mafanikio makubwa katika historia ya Afrika anaingia miongoni ya makocha ambao wanashikia rekodi kubwa, nikiwa na maana kwa michezo 26 anaonekana kutopoteza michezo mingi kweli kweli, nikiwa na maana ameshinda 12 huku akipata sare michezo 10 na akipoteza michezo 4 tu katika michuano ya kimataifa. E bwana, baada ya kutambulishwa hapo sasa, stori nyingine ambayo ilikuwa inamuhusu kocha huyu ni baada ya kutambulishwa tu, msemaji wa kikosi cha Young Africans ndugu Haji Sunday Manara kupitia ukurasa wake wa Instagram, e bwana, naye akaandika jambo, apitwi na jambo huyu, naye akaandika jambo juu ya kocha huyu huku akiwatahadharisha wale ambao wamemsajili kocha Zoran. Kupitia ukurasa wa Instagram wa Haji Sunday Manara, muda mfupi baada ya Zoran kutambulishwa, akaandika ujumbe ambao unawahusu wa Tanzania pamoja na mashabiki wa soka hapa nchini juu ya kocha Zoran. Haji Sunday Manara aliandika ujumbe ambao unasomeka hivi: na wasalimu kwa jina la Young African, ndugu zangu, huyu mmempima kisukari? Akauliza swali hapo, lakini pia akaendelea kuandika kwamba mmempima pia pressure? Akaandika pia hapo akasema mchekini na kifadulo pia, huku kuna wakina Mayele. Afu chini yake akaendelea kuandika kwamba mmemtoa kijana maradada, bila shaka itaka kuandika Madridi, lakini pia kaendelea kuandika chini ya kwamba sasa mmemleta mtu na miaka milioni, mnatafuta muhari kina na Beni, mimi na waasa tu. Lakini pia chini yake kabisa akamaliza kwamba akifika Oktoba mtanishtua.
Hiyo ni ujumbe ambao ameuandika Haji Sunday Manara huku akiutanguliza na posti ya CV ya kocha Zola, ni kocha mpya wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, akisema kwamba mmempima magonjwa ambayo ameandika hapo, lakini pia akasema chini yake mnamtafuta Mohari, nikiwa na maana mnamtafuta mbaya nani, anasema wakina Beni na wakina Kii mnawafanya kuonekana ni wabaya, lakini akaandika mwishoni kabisa kwamba akifika Oktoba tutamshtua, nikiwa na maana tutamwambia kama atafika Oktoba, akiwa na maana anabashiri ya kwamba anaweza asifike mwezi Oktoba, asiwe ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Je, atakuwa amefurushwa ama atakuwa ameenda kwenye timu gani? Sijui alikuwa na maana gani hapo, lakini alikuwa akiwaonya watani wake Simba Sports Club. Msemaji wa kikosi cha Young Africans Haji Sunday Manara. Huyo ni Zoran Maki, kocha mpya wa kikosi cha Simba Sports Club ambaye alitambulishwa katika usiku wa jana na anaonekana kuingia katika zoruba kubwa la changamoto mbalimbali za hapa nchini Tanzania. Ni kwa maana utani wa jadi umeanza kuingia ndani yake baada ya msemaji wa Young Africans kutuma ujumbe juu ya kocha huyo akiwaonya watu ambao wamemtafuta, lakini anaonekana ni kocha wa viwango kweli kweli, na inawezekana haijawahi tokea kuwa na kocha mwenye CV kubwa namna hii katika level ya mpira wa Afrika. Kocha Zoran Maki ni ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba akivaa viatu vya kocha Pablo Franco Martin. Mimi ni James Ebo ambaye nilikuletea ujumbe huo wa kocha wa Simba Sports Club baada ya kutambulishwa, lakini pia kile ambacho alikiandika Haji Sunday Manara. Tukutane muda na wakati mwingine, usisahau kusubscribe Bona TV, lakini kushare na kucomment iwe jukumu lako mama. Kwa heri.